Sawa, pengine ilikuwa ni ishara ya kwa wao wana imani pungufu. Katika ukuaji wao walitumia mafuta.
Yes,
Kwa hiyo ni sawa na kusema mafuta ni ishara ya imani pungufu au ni nini?
labda nifafanue.
Ndio.
Yesu Kristo sio mara moja, si mara mbili, alipokuwa anafundisha wanafunzi walikuwa wanafanya tofauti, na kuna wakati Yesu aliumia akasema, hivi nitachukuliana na ninyi mpaka lini? Kuna wakati Yesu alikuwa anachukuliana na wanafunzi, yani wanakosea, lakini anachukuliana nao kama watoto tunavyochukuliana na mtoto wako nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Unamtuma nenda kalete mwiko, analeta kijiko, unachukuliana naye.
Mm.
Kwa hiyo Yesu hakuwatuma. Ili iko hivi, hebu niende kihistoria. Kwa mujibu wa historia iko hivi. Wayahudi walikuwa na tabia katika Agano la Kale, tabia ya kupaka watu mafuta, hasa wanakuwa wagonjwa, wanaotaka kuwa wafalme au wanataka kuwa manabii. Tuko pamoja? Sasa hii ilikuwa ni desturi ya Kiyahudi. Wakati wanaenda kuombea watu, wanataka kwenda kuwaponya watu, waliondoka na desturi ya Kiyahudi ambayo Yesu kimsingi hakuwatuma.
Kwa hiyo lakini Yesu hakukemea lile tendo la mafuta.
Ni sawa, Yesu alikuwa anachukuliana nao, sio kwamba sio kwa sababu Yesu kama amefundisha kwa jina langu mtatoa pepo, tafsiri yake ni nini? Msifanye vitu vingine. Kwa kusema kwa jina langu mtatoa pepo, tayari alikuwa ameshanyosha kwamba hilo ndio linatakiwa lifanywe, sio mafuta, sio mafuta. Kwa padri
Kwa hiyo ni sawa leo na kusema mtu anayetumia mafuta ni mtoto ni mchanga kiroho kama wale wanafunzi wa wakati ule.
ni mchanga kiroho, ni mchanga kiroho ndio. Na Yesu
Anaweza akawa hayupo kwenye hatia ila ni kwenye hatua tu za ukuaji.
inaweza kawa katika uchanga tu, na
Okay. Kwa hiyo ni sawa na kusema hao watumishi leo wakubwa tunaowatukuza na kuwaona ambao labda nitoe neno kutukuza, tunaowaona kwamba ni watumishi wakubwa wenye majina hayo, kwa tafsiri yake kiroho kumbe ni wachanga tu.
ni wakubwa yeah. Kiroho ni watoto sana, ni wachanga sana.
Okay.
Na nifafanue hivi, wako wengine kwa kuto wanatumia mafuta kusema kweli pasipo kujua, na Yesu anachukuliana nao hawa. Lakini kuna watu wanatumia mafuta wakiwa wanajua kwamba Biblia haikubaliani na jambo hilo. Biblia imeshasema miujiza yote ya kutumia vitu haipaswi kujirudia rudia. Kama ikijirudia rudia, maana yake atakayekuwa anafanya kazi hapo anakuwa sio Yesu, anakuwa ni mwingine.
Biblia imesema hicho kitu au uzoefu wa Biblia ndio unaonesha hivyo?
Uzoefu wa Biblia unaonyesha hivi kwamba tangu mwanzo mpaka Ufunuo, Musa alipoambiwa achukue fimbo aiangushe chini igeuke kuwa nyoka, ni wapi alirudia tena?
Mm-hmm. Okay. Okay. Okay.
Hakuna aliporudia. Musa alipoambiwa achukue fimbo ainyoshee bahari, watu wengine wanasema aliichapa bahari, hakuna andiko hilo. Ainyoshee bahari, bahari itagawanyika, hakuwahi kurudia tena.
Okay.
Musa alipoambiwa aichukue mavumbi, ashike fimbo achukue mavumbi ayarushe, hakurudia tena.
Okay.
Kwa hiyo haya, twende kwa Elisha. Alichukua unga akanyunyizia katika matango pori ambayo kulikuwa na mauti sufuriani, hakurudia tena.
Mm.
Angalia kila mahali. Naamani mkoma alipotumwa na Elisha, nenda kajichome katika mto Yordani, Elisha hajawahi kumwambia mtu mwingine kafanya hivyo tena.
Kwa hiyo ni sawa na kusema leo mtu anaweza kuwa na mafunuo juu ya jambo fulani na Mungu anaweza akamtumia kwenye mafunuo juu ya jambo fulani katika zama hii.
Ndio. Ni sahihi. Very correct. Very correct.
Lakini kwa hiyo changamoto sasa hivi tunakosea nini?
Tunachokosea ni kujua principle. Kama Mungu anapokutumia katika ufunuo, ni ujue kuna ufunuo unaitwa rema katika lugha ya asili.
Mm.
Ufunuo unaitwa rema. Mungu anaweza kukufunulia kwa wakati huo. Nitoe mfano. Yesu Kristo alipomwambia Petro njoo, walipokuwa katika bahari, alipomwambia njoo, ile ndiyo rema sasa. Ilikuwa ni kwa muda ule ule tu, sio wakati mwingine, na ilikuwa kwa ajili ya Petro tu.
Mm.
Angeshuka mwanafunzi mwingine angezama. Kwa ajili ya Petro alitembea. Ile ndio inaitwa rema, ujumbe maalum kwa wakati maalum na kwa mtu maalum. Ukipita ujumbe wa namna hiyo, ukipita muda wake, ukisema Yesu aliniambia njoo ngoja nitembee, utazama.
Okay.
Kwa hiyo Mungu anaweza akakupa ufunuo. Hata mimi, hebu nieleze uzoefu wangu kwanza. Siku moja niliwahi kupigiwa simu na mtu mmoja kutoka Musoma.
Mm.
Akamwambia, mchungaji, nasumbuliwa mno na pressure.
Mm.
Hali yangu ni mbaya.
Mm.
Nikasikia ndani Roho Mtakatifu ananiambia, mwambie achukue maji anywe. Kwenye glasi moja.
Mm.
Nikamwambia naomba uchukue maji unywe.
Mm.
Chukua glasi moja tu inywe basi.
Mm.
Alipokunywa ile glasi, pale pale pressure ilishia pale. Akasema pale pale kwenye simu, nasikia niko vizuri 100%. Sasa mtu mwingine sasa akishapata